Bado nakwambia niko nyumbani kwa Pascal Cassian, mshindi wa BSS, na tunajua anaumwa, na kama nilivyokuambia na ulivyoona interview yake iliyopita anazungumza kuhusu msaada. Lakini pia nyumbani hapa tumekutana na watu mbalimbali, lakini pia kuna mke wake ambaye ndo anampambania muda wote. Unajua ukioa mwanamke ambaye anaweza kukusaidia katika wakati mgumu kama ndo mwanamke huyo. Na hapa tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na Pascal, na atazungumza kwa Watanzania kuhusiana na michango na pia ana mawili matatu kushare na nyie. Pole sana kwa kuuguza.
Asante.
Miezi 6 ni mingi sana ise.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa mtu ambaye haelewi hali halisi ikoje, unaweza kuwaambiaje? Kwa sababu ni mtu na mtu wako karibu, mume wako umekaa naye kwa muda mwingi na kipindi hicho kigumu, mtu asiyoelewa ile tatizo unamwambiaje?
Kiukweli mtu asiyeelewa sijui nisemaje, lakini tunapitia wakati mgumu, na kukaa na mgonjwa kama huyu nyumbani ni wakati mgumu zaidi. Najua mpaka inafikia hatua mtu kwenye mpira wa mkojo unatoka damu, unatoka usaha. Unajua hata wewe mwenyewe ukiwa una kidonda kikitoka usaha, unajua ni maumivu kiasi gani unayopitia. Kwa hiyo ninapata wakati mgumu ninaposhuhudia mume wangu anapata maumivu. Maumivu ni makali na najua yani tunapitia kipindi kigumu kiasi kwamba yani mimi mwenyewe nabaki tu nalia na Mungu kwamba Mungu mwenyewe ndo afanye kile ambacho anaweza, kile ambacho anaona yeye kwa kwetu sisi ni sawa, kwa sababu kama ni kupambana kuomba, tumeomba na tunaendelea kuomba, japokuwa kuna watu wanaingilia kati kukwamisha hizi jitihada zetu za kuomba msaada, lakini bado tunaendelea kuomba msaada na wapo waelewa ambao wanaelewa, kwa sababu hakuna mgonjwa ambaye anaweza kuomba msaada akapata msaada afu akaendelea kuomba msaada. Hata wale wanaomsaidia wenyewe wataona ni mpumbavu, sababu yeye anaumwa. Angekuwa tushapata msaada basi tungekuwa sasa hivi tumepona, tunafurahi na sisi na familia. So mimi sasa hivi watoto wangu wako mbali, niko mbali nao, siko nao hapa kwa ajili ya baba yao. Maumivu yakianza, hata watoto wenyewe naona kama vile nawaharibu psychology, sababu mtoto akimshuhudia babake analia sio issue, sio vizuri. Kwa hiyo watoto wangu mimi wako mbali, tunapitia wakati mgumu. So nishazoea kuishi na watoto wangu, napitia wakati mgumu sana sana sana.
Una neno gani sasa kwa Watanzania kwa ujumla? Kwa sababu wewe ndio mtu unaishi naye, na kama umezungumza hivyo kuhusiana na maumivu anayopata, unawaambiaje Watanzania sasa katika wakati kipindi hicho kigumu?
Mimi nawaambia Tanzania tu tuwe na upendo. Tuwe na upendo, na ninaomba upendo waliokuwa nao mwanzo kwa ajili ya kumsaidia mume wangu waendelee kuwa nao, wasisikilize sana maneno ya mitandaoni. Unajua kila mtu ana kile, kila mtu anataka, sijui nisemeje, yani kila mtu anavutia kwake, lakini ukimpata mlengwa ukamsikiliza ndio utapata picha kamili mtu anapitia shida gani. Kwa hiyo sisi hapa, mimi kama mke nawaomba wao wa Tanzania kwa ujumla waendelee kumsupport mume wangu kifedha aweze kutibiwa, pia kimaombi, sababu hata tukipata pesa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu bila Mungu pia bado. Kwa hiyo kifedha tunawaomba pia wanapofanya maombi yao wakumbuke kutuweka mikononi mwa Mungu pia.
Wakati unamuuguza, kuna wakati unakuta upo kwenye kipindi kigumu sana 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 sana.
Kipindi kigumu nakutana nacho kwa sababu kuna wakati mwingine anazidiwa usiku. Kumbuka kwamba hapa hivi mimi nimeingia humu ndani, mume wangu ni mgonjwa, kwa sababu tulikuwa hatuishi hapa, mazingira ya hapa siyaelewi. Kwa hiyo kuna siku alizidiwa usiku sana, nilitoka, naanzaje kugongea majirani, siwajui. Nikatoka tu nikaingia dirishani kwa mtu, Hodi hodi hodi, nikaona hawanifungulii, ikabidi nifungue geti nitoke saa 8 usiku. Ila tu nikamwambia Mungu, unajua shida yangu, mazingira haya mimi siyajui, sasa wewe mwenyewe nilinde. Mimi nikatoka nikaenda kutafuta gari barabarani. Nimehangaika, lakini pia jitihada zangu ziligonga mwamba, sababu unajua kwamba nikienda labda Kigogo huwa panasimama, kuna kituo cha bajaji, acha niende pale nikajaribu kama nitapata. Lakini watu saa nyingine watu wengine hawakeshi, unakuta hakuna. Kwa hiyo mpaka hadi watu kuja kugundua, sababu nilitoka sasa nikiwa napandisha kwenye hichi dispensary hapa, nilikuwa nakimbia. Sababu naona nimemwacha muda mrefu ndani, hali yake ni mbaya, nawaza nitamkuta yuko vipi. Kwa hiyo nikawa nakimbia, ndio majirani wengine sasa walivyosikia mtu anakimbia nje, na hisi walikuwa wanachungulia dirishani. Hey, dada vipi? Sasa walivyoona anakimbia na nao wakatoka. Tatizo nini? Nikamwambia mume wangu amezidiwa na sielewi nifanyeje. Ndio sasa vijana wengine walikuwa na application zile za Uber, ndio kuanza kuhangaika na Uber nini. Wengine wakajitokeza wakafuata gari huko, ndio nikapata msaada kwa staili hiyo. Kwa hiyo nakutana na wakati na yani ni wakati mgumu kiukweli.
Lakini inaonekana ni mwanamke mpambanaji sana kwa kweli. Kumpata mke ambaye atakupambania katika kipindi kigumu kama hichi, unahitaji kusifiwa kwenye hili. Ni miezi 6 mko hivi. Bila shaka pia marafiki zake baadhi wamekimbia, ama hiyo haikoje? Watoka karibu wengine ambao mlitegemea kuwa support.
Ni kweli idadi ya marafiki tuliokuwa nao mwanzo imepungua kiukweli. Imepungua. Na tukiongelea swala la mwanamke, kiukweli ukiwa mwanamke mwenye hofu ya Mungu, huwezi kumuona mume wako, licha ya mume wako, mtu yoyote anapitia shida ukamwacha. Nilikaa chini nikafikiria, huyu ni mume. Ingetokea labda kakaangu akafanyiwa hivyo na mke wake, ingeniuma. Kwa hiyo na mimi nasimama kwenye nafasi yangu kama mke, kama mama katika familia. Nasimama katika nafasi yangu kumpambania mume wangu mpaka nione mwisho wake itakuwaje. Ila naamini atapona.
Mungu ni mkubwa.
Kweli, kweli.
La mwisho kwa Watanzania kwa ujumla, unawaambia nini?
Naambia tu neno langu mimi ni lile lile, upendo. Unajua ukiwa na upendo, upendo unafunika kila kitu. Yaani upendo unafunika mabaya, unafunika kila kitu. Alafu upendo sasa unachukua nafasi yake kwamba huyu mtu ana shida, tumsaidie. Kwa mtu tukiwa na upendo, kila kitu kitakuwa sawa. Kila mtu anayemsaidia mume wangu ni upendo umemgusa, yani ameguswa kwa upendo wake, kwamba yule ni binadamu mwenzangu, msanii mwenzetu, ni mwimbaji mwenzetu, tumsaidie. Huo ni upendo. Kwa hiyo nachokiomba tu tuwe na upendo, na sio upendo kwa mume wangu tu, tuwe na upendo kwa binadamu wenzetu wote, ili matatizo kama haya yakitokea tuweze kusaidiana, tusisubirie tu siku ile tunasikia mtu amekufa tunaandika RIP kwa ajili ya kujionyesha kwamba tuna upendo kwa maiti, kuliko mtu akiwa yuko hai akikulilia msaada. Hebu fanya kwa nafasi yako, hata likitokea najua tulipambana, lakini Mungu ameamua. Kwa hiyo tu mimi nasisitiza upendo ndio kitu cha muhimu, tuwe na upendo.
Asante sana.
Asante sana.